TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsifu sana Marioo kwa kitendo ambacho yeye hajaweza kumjibu Diamond Platnumz wala hajaweza kumwataki Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz yeye yule ni msanii na hauwezi jua kwamba Mimi Mars alienda mwenyewe kwa Diamond Platnumz, labda hajaitwa, lakini alivyoenda kule labda ikatokea ile situation ya wao kuogelea wote. So kitu kile pale hauwezi eti ukasema wameogelea kwa sababu walikuwa wakitaka kitu fulani. Hapana, bali tu huwezi jua, inawezekana pia ni movie tu ile pale limeweza kujengwa ili mradi watu watafute kiki, kitu fulani kiweze kwenda. So kitu hiko hapo bwana, kila kitu kinawezekana na kila kitu kinaweza kutokea, kwa sababu siku zote tunajua bwana, binadamu ndio ambao huweza kufanya chochote kile, na kitu hicho hapo kikaweza kuhappen au kitu hicho hapo kisiweze kuhappen. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali pia Marioo kutokana na kazi anazofanya, lakini pia amekuwa akipenda sana vitu ambavyo Marioo amekuwa akiviataki, kwa sababu Marioo ameonekana akiwa mtu mstaarabu sana na mtu ambaye hakurupukagi katika kutoa maamuzi yake au katika ufuatiliaji wa vitu vyake, na ndio maana tunamuona kabisa Marioo ni mtu ambaye mpaka sasa hivi bado yuko dilema, lakini pia yupo strong enough na kusema kabisa sasa hivi hataki kusikia stori zozote zinazomhusu Mimi Mars, bali ataendelea na maisha yake na watu waendelee kusapoti mziki wake, lakini wasiendelee kuingilia tena kwenye maisha yake, kwa sababu kitu kile pale kama ni kitu kile pale tayari kishapita kitambo sana, na hana mpango tena wa kumuongelea Mimi Mars. So kitu hiko hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakisema kabisa kwamba Marioo ni kama vile amekata tamaa, ni kama vile anaongea tu ili mradi yaishe, ni kama vile yani kila mmoja amekuwa akiongea lake tofauti tofauti, ili mradi tu kionekane kuna kitu fulani ambacho kipo kati ya Marioo na Mimi Mars. Carry Mastory amekuwa akichochea sana kwamba Mimi Mars amekuwa hamtaji Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile anaogopa Diamond Platnumz kumpoteza Marioo, ambapo Carry Mastory akasema na ndio maana Marioo hataki kujibu chochote kile kutokana na Diamond Platnumz kumchukulia demu wake Marioo ambaye ni Mimi Mars. So kitu hiki hapo kimeweza kuibua taswira nyingi sana ambazo wabongo wakiona picha tu hata kama ikoje, lakini lazima wataanza kuhusisha kitu kile pale kilotokea na watu fulani. Hivyo ndivyo inavyokuwaga kwa sisi hapa wabongo. TanashaDonna Oketch amebaki akimwonea huruma Marioo vile vile kwa kitu ambacho kimeweza kumtokea, kuweza kumchukuliwa manzi yake na Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote bana, mapenzi huwezi kulazimisha kwamba eti wewe uamue mtu fulani atoke kwako aje kwako ama atoke huko aje huko. Ni kitu ambacho ni kigumu, bali mtu ambaye mwenyewe atakuwa na maamuzi ya kufanya ni mtu mwenyewe ama mhusika mwenyewe. Sio Mimi Mars ndivyo ambavyo ameweza kuamua, na ndio maana TanashaDonna Oketch mwenyewe ameamua kumute na hajataka sana kuongea sana kuhusiana na kitu hiki hapa, kwa sababu yeye anamjua Diamond Platnumz kinagaubaga na anajua ni mtu wa aina gani. So kitu kama hicho hapo kingeweza kuhappen au kisingeweza kuhappen, inge depend na situation yenyewe, lakini situation ndio ambayo imesababisha Diamond Platnumz kumpokonya tonge la mdomoni Marioo kwa Mimi Mars mdogo wake Vanessa Mdee. So bwana Mimi Mars tunaweza kusema za ukweli ameweza kuzingua, lakini sometimes tunaweza kusema kwamba Mimi Mars bana, vitu kama hivi hapa vinatokeaga situation mbalimbali tofauti tofauti, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye angejua ama angeweza kufikiria kama Mimi Mars angeweza kuwa karibu ama angeweza kudeti na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kimeshatokea bana ni kitu ambacho kimeshatokea. Hapa tunaweza kuongea poyo nyingi, tunaweza kusema mambo mengi, lakini at the end of the day bana, ni ngumu bro. Hauwezi bana Mimi Mars yeye kama yeye akafanya kitu ambacho ameweza kumfanyia Marioo, ingekuuma sana hata kama ni wewe. Lakini Diamond Platnumz pia amekuwa akilaumiwa kwa kitendo ambacho alichokifanya, lakini pia watu wengi wakimlaumu Marioo kwa sababu gani sasa ameshindwa kumchana live kabisa, kumchana live Diamond Platnumz. Angemwambia tu bana bana, huo uliofanya huo sio bana brother, kwa sababu Marioo ndio amepitwa kila kitu na Diamond Platnumz, mpaka Kerry anajaribu kuzungumzia kwamba inawezekana Marioo anaogopa asije akazimwa katika mziki wake, na ndio maana ameamua kuchuna na kuliacha lipite kama lilivyo, kwa sababu ingekuwa tatizo na ingekuwa sio kitu kizuri sana kwa Marioo. Angeanza kukanusha vile, alafu angeweza kumvimbia Diamond Platnumz. Lakini Marioo anafahamu yale ni mapenzi, na muda wote mapenzi yanaweza kuondoka akarudi, kuondoka akarudi. So hajataka sana kuwa na ugomvi ama kuwa na ugomvi kati yake yeye na Diamond Platnumz, bali Marioo alichoamua tu kukifanya yeye ni kumove on katika maisha yake na kuendelea na maisha yake kama alivyokuwa zamani, kwa sababu kitu ambacho kitamfanya ajulikane na aweze kuwapata Mimi Mars kama wote, basi ni kazi zake nzuri za music. Kusema za ukweli, Mimi Mars tunaweza kusema ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kumuumiza sana Marioo, kwa sababu ni kitu ambacho Marioo hajategemea kama Mimi Mars angeweza kumfanyia hicho. Unajua, ukiwa umesha set mambo yako na mpenzi wako na unaamini kabisa mtu yule pale unamwamini na hawezi kufanyia kitu kibaya, basi ungeweza kurelax na wewe kutulia na kuendelea kufanya kazi zako bila kujua kumbe ndani ya pazia kuna watu wengi ambao wanampenda mtu yule yule ambaye wewe umekuwa ukimpenda. So Marioo kitu hiko hapo ndicho ambacho kimeweza kumkuta. Kusema za ukweli, hajaamini kilichotokea, lakini inabidi azoee tu, kwa sababu binadamu siku zote ndio tumeumbwa hivyo na mapungufu yetu. Kila mmoja atatamani kitu ambacho sio chake, kama vile ambavyo ameweza kutamani Diamond Platnumz. Lakini sasa no way out. Na pia Carry Mastory ameonekana kabisa kutokubali kama Marioo ameshindwa kumchana kabisa Diamond Platnumz na kujiuliza kabisa anamwogopea nini Diamond Platnumz. Lakini kusema za ukweli, kitu ambacho amekiweza kufanya Diamond Platnumz, na kama kweli alikuwa anajua kabisa yule mshikaji ama Mimi Mars ni msichana wa Marioo, watu wengi wakijiuliza ni kwa sababu gani sasa angeweza kufanya vile, kwa sababu Marioo ni mmoja kati ya vijana ambao wapo cool sana, na kila mmoja hilo analijua na kila mmoja hilo analielewa kwamba Marioo ni mtu ambaye hapenda kikurupushani, Marioo ni mtu ambaye ni mstaarabu, Marioo ni mtu ambaye kusema za kweli unaweza ukataja kila aina ya sifa nzuri basi ikamkuta Marioo. Lakini bwana Diamond Platnumz yeye anachoangalia na upendo wake kwake, na hivyo akaweza kumvuta chap Mimi Mars na mambo mengine akaendelea kuhappen. So kitu hiko hapo kinaonekana kabisa kumuumiza sana Marioo, na kila mmoja akiongelea kwa tofauti tofauti hisia zake. Na Carry Mastory pia na yeye akaweza kusema kwamba wanachoshangaa ni kwa nini Marioo anashindwa kumpa makavu yake Diamond Platnumz.